Hali inayoendelea Israeli ni hali ngumu. Ni ngumu kwamba watu waliomo ndani hata kutoka kuna ugumu. Na tuna vijana wetu kule ambao wanasoma na tunafuatilia kwa kupitia ubalozi wetu ulioko nchini Israeli ili kufahamu hali zao na kuona ni namna gani ambapo tunaweza tukawasaidia. Kwa hiyo serikali inalifuatilia hilo jambo kwa karibu tukitumia ubalozi wetu, na mtakuwa mnataarifiwa pale kunapokuwa kuna haja. Na iwapo kuna habari za kwamba kuna Mtanzania amepotea, ni lazima tujiridhishe kwamba amepotea kwa maana gani. Katika mvurugano wa vita, mtu anaweza kuchukua mwenyewe maamuzi ya kujilinda kwa kujificha au kwenda mahali popote, lakini ni kweli anaweza kuwa mtu amedhurika. Kwa hiyo pindi habari zitakapokuwa zimethibitika, tutapewa taarifa hiyo. Barabara bandarini. Katika uendelezaji wa bandari kuna vitu vingi vitafanyika. Moja ya mambo yanayokwenda kuhakikisha kwamba yanafanyika kwa umakini ni kujenga bandari kavu. Bandari kavu inaitwa ICDs. Hizi zitakapojengwa zitakuwa zinasaidia kutunza makasha, makontena wakati mchakato wa kuyatoa ukiendelea, ili kuondoa kujaza makontena mengi katika bandari na kusababisha mrundikano wa malori katika barabara. Na mamlaka ya bandari wenyewe wanakwenda kuongeza sehemu ya kutunza makasha katika eneo la Shimo la Udongo. Kama ya Kwala zitakuwa ziko mbali zaidi. Hizi bandari kavu zinazojengwa kwenye njia hii zitafuata SGR inavyokwenda, zitapunguza kujazana kwa makontena katika bandari na pia zitapunguza kujazana kwa malori barabarani. Kwamba barabara zinaweza zikapanuliwa zaidi ni jambo ambalo linaweza likaangaliwa baadaye, lakini TPA wana uhakika na idadi ya makontena yatakayokwenda kuongezeka na wanafanya maandalizi ya jinsi ya kuyahifadhi na jinsi ya kushirikiana na bandari kavu. Bandari kavu ni kampuni zinazomilikiwa na watu binafsi, lakini pia yenyewe na yenyewe inakwenda kuongeza maeneo ambayo yatakuwa yakitunza ili kuepuka hilo tatizo ulilozungumza la kwamba kutakuwa na tatizo la barabara. Na linakuja swala la watu wenye malori kwamba SGR ikishakamilika, je, watu wenye malori hali itakuwaje? Sema kitu kimoja, maendeleo yanapokuja na changamoto zake. Unapopata maendeleo unaweza upande mmoja ukafaidika, upande mwingine ukapata changamoto. Malori ambayo yanasafisha bidhaa hivi sasa katika maeneo ambayo huduma zitakuwa zinafikiwa kwa kutumia reli ya kisasa ya SGR, na si kwamba ni swala la kodi kwamba linaleta tatizo, lakini katika hali ya halisi kabisa kuna tofauti kubwa ya kusafirisha mzigo kwa kutumia lori na kwa kutumia reli. Reli ina unafuu mkubwa, na kwa jinsi itakavyokuwa ikifanya kazi SGR haitaishia tu kuwa nafuu, itakuwa na usalama zaidi na uharaka zaidi. Kwa hiyo changamoto itatokea kwenye malori ndiyo ipo, lakini SGR haipiti kila mkoa. Bado tuna maeneo ambayo yatahitaji huduma za malori ili kufikisha hizo bidhaa kwenye maeneo ya viwanda au kwenye bandari au kwenye nchi jirani zinakokwenda. Ukiangalia kwamba hata matarajio yetu kwamba bandari ya Mtwara itaanza kupeleka mizigo kisha katika bandari ya Ziwa Nyasa ili iende kwenye nchi jirani zingine. Kuna bandari inajengwa kubwa pale. Nimesema mtakapotembelea mamlaka ya bandari mtapewa taarifa nyingi. Moja ya taarifa mtakazopewa ni mtandao unaounganisha bandari zetu za baharini na bandari za kwenye maziwa matatu, Nyasa, Tanganyika na Victoria. Zinajengwa bandari kubwa kule, zinaongezwa. Kwa mfano katika ziwa Nyasa inajengwa bandari nyingine itakayosaidiana na Mbamba Bay, na kwenye ziwa Tanganyika inajengwa bandari ya Karema itakayosaidiana na bandari ya Kigoma kuvusha mizigo kwenda Kongo. Hali kadhalika katika ziwa Victoria inajengwa bandari itakayowezesha mizigo itoke Mwanza pale na makontena iende mpaka Port Bell Uganda ili kuhudumia Uganda na hatimaye Sudani Kusini. Kwa hiyo mipango yote inavyoenda kukamilika ya nchi yetu kuwa nchi inayohudumia nchi zingine kwa kutumia bandari sio tu ya Dar es Salaam, Tanga na kwenda bomba la mafuta na Mtwara.
Ambako sasa unaweza ukafika Ziwa Nyasa kutoka bandari ya Mtwara. Na nadhani mmeshasikia kwamba kuna utafiti umeshafanyika wa kujenga reli pia kutoka bandari ya Mtwara ifike mpaka Ziwa Nyasa. Watu wenye malori hawezi kukosa biashara. Ni swala la kubadilika na mambo. Si lazima uendelee kubeba mizigo kuipeleka Burundi kama reli inaweza kufikisha. Unaweza kubeba mizigo ukapeleka kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo kitakachotokea ni changamoto, lakini natumaini kwamba watajipanga vizuri.